Ni mechi ya 44, lakini kuna baadhi ya wachezaji so far kuvaa jezi ya Yanga, mimi binafsi nashangaa.
Kama wapi?
Yes, mchezaji kama Bigirimana. Bigirimana mimi nikifanya mazoezi ya wiki nzima. Nikifanya mazoezi ya wiki nzima. Bigirimana, mimi mzee wa Jambia.
Gaeli.
Nikifanya mazoezi ya kutafuta pumzi kwa wiki nzima, mimi hawezi kunifikia.
Kati ya kudili na wachambuzi hapa. Anasemaje huyu? Unasemaje?
Gaeli Bigirimana.
Gaeli Bigirimana, mimi nikifanya mazoezi ya kutafuta pumzi kwa wiki nzima kwa uwezo ule, mimi
Yeye akifanya mazoezi wiki moja.
Sasa nyie waandishi inabidi mtusaidie.
Bigirimana hawezi kuniweza. Sio, umeelewa?
Aliwa subiri bwana, twende taratibu.
Bwana Shehe kwanza umevamia interview.
Twende kwanza. Hii mechi ni ya Yanga.
Unajua
Popote ambako Yanga wapo, mimi nipo na nitazungumza kwa ajili ya Yanga.
Shehe umevamia interview. Mbona jamani?
Kaka, huyu anasema
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ngoja, ngoja.
akifanya mazoezi eti wiki Bigirimana amfikii.
Hii interview.
Huyu aliyemwambia mpira ni pumzi nani?
Mwambie.
Usain Bolt angekuwa Ronaldo kama mpira ni pumzi. Kama kukimbia ndio mpira,
Kamwe
Bwana.
Usain Bolt angekuwa Ronaldo.
kamwe kamwe.
Mwambieni, muulizeni maswali, lete
Hebu
Ngoja kwanza.
mic. Maana nyinyi mnashindwa kumuuliza.
ngoja ngoja ngoja
Leta niwasaidie.
Ngoja
ngoja amalizie hoja yake.
Leta niwasaidie.
Ngoja amalizie hoja yake.
kwanza.
Labda ngoja amalizie hoja yake.
Muulizeni maswali ya msingi uchambuzi.
Ngoja kwanza. Muulizeni, unajua huyu ni afisa habari.
Ndio.
Sawa. Lakini pia kitaaluma huyu ni kocha.
Ndio.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Jibu swali langu kaka, mbona unadanganya watu?
Ngoja kwanza.
Jibu swali langu.
Ngoja kwanza. Muulizeni kiwango huyo, muulizeni kwanza kiwango cha Gael Bigirimana leo.
Kwanza huyu kaka,
Huyu ni afisa habari alafu ni kocha.
Ngoja.
ngoja niwaambie kitu.
Muulizeni. Muulizeni.
Huyu ni mchambuzi wa mpira. Anapokuwa anazungumza mnatakiwa mumchallenge na maswali mazuri. Hawezi kumwekea maiki zaidi ya 9, anasema akifanya mazoezi wiki Bigirimana amfikii.
Jibu.
Bigirimana ndio mchezaji ambaye ana profile kubwa kwenye ligi yetu mpaka sasa hivi.
Tunakubali.
Na huyu anasema akifanya mazoezi wiki Bigirimana amfikii.
Leo kachezaje?
Ndio tunamwambia bwana,
Yaani muulizeni afisa habari. Leo Bigirimana kachezaje?
goli ambao tumefunga sisi, nani ka initiate ile pasi? Kama kweli mpira uliangalia.
Mimi jamani, huyu ni afisa habari.
Muulizeni maswali. Goli ambalo amefunga Yanga leo, nani ka initiate ile pasi mpaka
Na
Kamwe, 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 basi ngoja tukuulize maswali kwako.
sasa hivi Bigirimana anacheza vizuri?
Kwa namna ambavyo tukitazama labda katika kikosi cha Yanga kwa idadi ya namba, tukiangalia Fiston Mayele pamoja na Feisal Salum ndio wanafunga idadi kubwa, tofauti wanaonekana wasipokuwepo Yanga kama inayumba. Ukiangalia leo katika kipindi cha kwanza Yanga ikupata bao mpaka alikoingia Feisal, wakati hata wanacheza na Azam pia Feisal ndo alikuja kama kuwaokoa.
Kaka, lazima tuzungumze mpira unavyotaka uzungumzwe. Young Africans tuko na fixture ngumu sana. Tunakubaliana Oruma?
kabisa.
Tuna fixture ngumu. Tumecheza dabi, mechi ambayo ina intensity kubwa, mechi ambayo ilikuwa na ushindani, ilikuwa ina kasi kubwa. Tuna mchezo huo, leo tunacheza mechi dhidi ya KMC. Tarehe 29 tuna mechi dhidi ya Geita na hii mechi ni ya away, tunasafiri kwenda Mwanza. Baada ya hapo tuna mechi ya Confederation tarehe 2 dhidi ya Club Africain. Kwa hiyo ukiangalia hii michezo minne imefuatana mfululizo. Tuna wachezaji ambao hatuwezi kuwariski katika ratiba hii. Kwa mfano, Fiston yeye alipata injury ndogo kwenye mazoezi ya mwisho. Daktari akashauri huyu mtu asitumiwe kwenye mchezo huu kwa sababu ya kuepuka riski ya kumkosa kwenye mchezo unaokuja. Kwa hiyo unapokuwa na kikosi kikubwa kama Young Africans na wote ambao watu tumewasajili, unaona tuliamini wana quality ya kusaidia timu yetu. Kwa hiyo leo tumepata ushindi wa goli 1 dhidi ya KMC. Wote mnaona ni ushindi rahisi, lakini niwaulize, kushinda dhidi ya KMC ni rahisi kama hivyo? Timu ngapi zimewafunga? Mtajieni timu ambazo ni kubwa mnazijua nyie zimeshinda dhidi ya KMC. Wote wameshindwa kushinda dhidi ya KMC. Kwa hiyo sisi tukishinda goli moja, tafsirini kwa tumeifunga timu bora goli moja, goli ambalo wenzetu walishindwa. Kwa sisi kabla hamjatubeza, tambueni quality ya KMC ambayo sisi tumewafunga goli moja, na pia tambueni fixture ambayo tuko nayo na ugumu tuliopitia. Mimi hoja yangu ya msingi narudi kwa huyu mzee wa Jambia. Anatukana mpira akisema yeye akifanya mazoezi wiki eti Bigirimana amfikii.
Kwanza ngoja kwanza. Kwanza kuna vitu vizuri nimezungumza kabla hujafika.
Bigirimana.
Sio vya Bigirimana.
Basi endelea.
Yaani kuna vitu vizuri nimezungumza wewe kabla hujafika.
Kamwe hujamaliza kamwe.
Kama hujamaliza kamwe.
Tumalizie, tumalizie.
Haya, tumalizeni.
Ndio, ulikuwa unaendelea pale kwa Gaeli. Malizia sasa, manake watu waelewe hoja yako kwa sababu msemaji alikuingilia na yeye ni jukumu lake kuitetea klabu yake. Ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa nasema of course KMC wamecheza vizuri. Hilo ni kitu ambacho nimezungumza tangu nimeanza kuzungumza pale awali. KMC wamecheza vizuri sana na of course Kamwe kuna kitu amekisema hapa. KMC dhidi ya Azam, nilikwambia namna ambavyo wameweza kubadilisha system Kuna mechi ya Azam ilikuwa ni 4-4-2 Diamond. Sawa. Bila mpira 4-4-2 flat, lakini leo wamebadilika kulingana na quality ambayo Yanga wako nayo. So KMC credit kwao, wamecheza vizuri sana, lakini nimesema kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga wamefanya pia kazi ya KMC iwe nyepesi zaidi. So umeelewa? Quality ya Bigirimana, narudia tena. Unajua mpira ni mchezo wa wazi. So umeelewa? Huyu ni mchezaji ambaye tunasema ana profile kubwa. Mchezaji ambaye amecheza Premier League ya England, amecheza Newcastle United. Hivi tukiulizana hapa, sawa, kwa kile ambacho anakifanya Bigirimana, mchezaji kama Bigirimana huwezi kumpata Manzese, huwezi kumpata Sinza kwa kile ambacho Bigirimana anakifanya. Sio, umeelewa? Kwa sababu unajua tunapoleta mchezaji wa kigeni, sawa, huyo mchezaji lazima aje aongeze kitu kwenye timu, lazima aje aongeze kitu kwenye ligi. Yaani viungo katikati mwa kiwanja wanapeleka mipira mbele, lakini leo ni almost kazi ilikuwa ngumu. Sometimes mpaka unamwona AZIZ KI anatoka juu anakuja chini kuja kureceive mpira. So ukishamuona kiungo wako namba 10 anatoka kwenye eneo ambalo anapaswa kuwa hatari ili kutengeneza mashambulizi kwa ajili ya washambuliaji, anashuka chini, ujue hali ni ngumu. So Yanga walikuwa wamekwama kwa kiasi kubwa sana kwenye eneo hilo. Lakini Nabi is always Nabi. Baadaye kuna changes ambazo wamezifanya, kina Feisal wameingia. Makosa madogo, mechi kama hizi sometimes zinaamuliwa na makosa madogo ambayo mnaweza mkafanya. KMC wamesinzia kuclear ule mpira, ukamkuta Feisal kwenye nafasi, Feisal akafanya vitu ambavyo Feisal huwa anavifanya. Umeelewa? So pongezi kwa Yanga.
Bao moja. Tathmini ya kiufundi, namna ambavyo umeutazama mchezo umeuonaje?
Kwanza pongezi kubwa sana kwa KMC. Leo hii wametupa mechi nzuri sana. Yes, lazima tuwapongeze kwa sababu unajua watu wanalaumu uchezaji wa Yanga, lakini Yanga hawajacheza vibaya kwa sababu wamependa. Yanga wamecheza vibaya kwa sababu KMC wamecheza vizuri. Yes, KMC leo wamekuja na plani nzuri sana, na ni kwa sababu wanaye kocha mzuri sana. Hitima na Thierry ni moja kati ya makocha wa kigeni bora sana ambao tuko nao nchini. Ndio maana haishangazi amesha kufundisha Simba. Alikwenda Namungo, alikwenda Mtibwa. Ni kocha mzuri sana. Anabadilika kulingana na mazingira. Na leo nimeona kwa kiasi kubwa sana.